Naam, ndugu yetu, leo tukaangalie namna gani utakavyoweza kuongeza utagaji kupitia vyakula. Yaani ni vyakula gani ambavyo vinatumika au unaweza ukavitumia kwa ajili ya kufanya kuku wako waweze kutaga. Hapa utakumbuka kuna mambo 7 ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia ili kuku waweze kutaga. Kwenye video iliyopita tulielezea mambo hayo, lakini moja ya vitu ni lishe bora. Sasa moja ya lishe ni pamoja na vyakula vya ziada na vipo kama 7 hivi tumekuletea katika somo la leo. Tutaenda kujifunza vyakula hivi 7 ambavyo utaweza kuwapa kuku wako kama vyakula vya nyongeza katika kuongeza utagaji. Karibu.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Moja ya chakula ni wadudu jamii ya funza. Ndugu yetu, funza ni wazuri sana kwa ajili ya kuongeza protini kwenye mwili wa kuku. Funza wana zaidi ya 50% ya protini. Kwa hiyo endapo kama utawapa kuku wako funza, basi uhakika wa kupata protini ni kubwa, na protini inatumika kwa kiasi kikubwa sana katika kutengeneza mayai. Sasa jifunze namna gani utakavyoweza kuandaa funza wako kwa ajili ya kuku. Zipo video mbalimbali kwenye chaneli hii hii tulishaelezea jinsi ya kuweza kuandaa funza au kuzalisha funza kwa ajili ya kuku wako. Lakini cha pili ni kuhakikisha basi unawapa mboga mboga au majani. Kuna majani ambayo mengi sana ambayo yenyewe yanatumika kwa ajili ya kuongeza utagaji kwa kuku. Jifunze vile vile jinsi gani au aina gani ya majani ambayo unaweza kuwapa kuku wako kwa ajili ya kuongeza utagaji. Ipo video tumeeleza majani zaidi ya 10 ambapo unaweza kuwapa kuku wako. Lakini moja ya majani ni pamoja na cabbage. Cabbage ni nzuri sana kwa ajili ya kuongeza utagaji. Na cha tatu ndugu yetu ni tikiti maji. Tikiti maji ni nzuri sana pia kwa ajili ya kuongeza utagaji wa kuku. Yaani ukiweza kupata tikiti maji ukawekea kuku wako basi wakawa wanakula mara kwa mara, utagaji utakuwa mzuri sana sana. Na la nne ndugu yetu ni wadudu. Wadudu kama vile mchwa ni wazuri vile vile kwa ajili ya kuongeza utagaji. Zipo video tulielezea namna gani kuweza kuzalisha mchwa hapo hapo nyumbani kwako na ukaweza kuwapa kuku wako. Na nyingine ndugu yetu ni mbegu za alizeti. Mbegu za alizeti hapa unachukua zile alizeti lakini unamenya au unakoboa, unatoa zile mbegu zake za nje. Unatoa zile mbegu zake za nje, basi yani ile gamba lile la nje, alafu unawapa zile mbegu zenyewe. Zile mbegu zina kiasi kikubwa sana cha kuweza kumsaidia kuku aweze kutaga. Maganda pia ya mayai ni yanasaidia sana sana katika kuhakikisha kuku wako anaweza kutaga vizuri. Hapa tunazungumzia maganda kabisa ya mayai, na usiwape mayai makiwa mabichi. Unachukua yale maganda unaanika kwenye jua, na yakishakauka vizuri basi unaweza ukasagasaga, basi ukachanganya kwenye chakula na kuku akala. Yana calcium nyingi sana ambayo yanasaidia katika kutengeneza mayai ya kuku kuwa imara na kuku kumsaidia kiasi kubwa sana kuweza kutaga.
Utakachokifanya
Basi unaweza ukaenda zile sehemu zile ambazo kwenye vibanda wanapotengeneza chipsi, basi ukaweka za pale, ukaenda kuweka oda yako, ukaweka bwana, mimi nataka tu mayai tu. Baada ya kupasua yale maganda yake, basi ile ganda anavyoweka, basi unachukua wewe kama mfugaji unaenda unayaanika yale pale, na baadaye unayasagasaga au unaponda ponda, basi unachanganya kwenye chakula chako.
utagaji wa kuku. Ndugu yetu, kuna mbegu au
Mbegu za mahindi zile, mbegu za mahindi, yani mahindi yenyewe yakiwa makavu, yani hapa usikoboe wala usibaraze, yale mahindi yenyewe tu unawarushia kuku wako, ni mazuri sana sana, hasa katika kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi kuku wengi huwa wanapunguza utagaji. Kwa hiyo yale mahindi pale ukiwapa kuku wako, basi uwezekano mkubwa wa kutaga unakuwa mkubwa sana, kwa sababu itawasaidia wao katika kuzalisha joto kiasi kikubwa sana na utagaji utakuwa mzuri. Leo tuliangalia hivyo vyakula 7 vya ziada ambavyo vinaweza kumsaidia kuku katika kuongeza utagaji. Ni wewe kama mfugaji kuhakikisha basi unafuatilia kila aina ya chakula tulichokitaja hapo, namna gani ya kuweza kukipata, kuhakikisha basi unawapa kuku wako kwa faida yako katika zoezi zima la ufugaji. Na sisi kama Agalus TV tutakuwa nawe moja kwa moja kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika shughuli zako hizi za ufugaji. Cha kufanya wewe ni kucomment hapo kama una swali lako, kama kuna sehemu ambayo hujaielewa basi sisi tutakusaidia. Kwa leo tukutakie kila laheri, hadi wakati mwingine. Bye bye.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV.
Elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.